Mama mmoja alikuwa na mtoto ambaye alionekana akili yake ni nzito, haelewi haraka kama wanafunzi wengine. Nataka ushike hiyo point. Maneno yanaumba. Ndio maana ng'ombe na mbuzi walizaa sawasawa na rangi ambayo waliiona wakati wanashika mimba. Huyu mama ana katoto ambao kalionekana hakana akili nzuri darasani, yani walimu wote wanakachukia. Siku moja mwalimu alipoona akakatoto akaelewi, akaandika barua akakapa katoto kenyewe, sina kusoma akajui, kampelekee mama yake. Barua imeandikwa yahusu uzito wa akili ya mwanao. Mimi mwalimu wa darasa napenda kukujulisha mtoto wako ni mzito wa akili, hana akili ya kuelewa darasani. Napenda kukujulisha hatuwezi kuendelea naye tena darasani. Na kwa sababu mtoto hajui kusoma, hata akiona barua anajua yaliyoandikwa ni ya kawaida. Mtoto alipoifikisha barua kwa mama yake, mama yake alipoisoma akajitahidi uso wake usikunjamane ili mtoto asigundue. Baadaye mama akamuosha mwanae, akampa chakula kizuri, baadaye akamuita chumbani, akamwambia, mwanangu, unataka nikwambie yaliyoandikwa kwenye barua? Akasema ndiyo mama. Akamwambia, mwalimu wako wa darasa ameniandikia barua, anasema wewe una akili nyingi sana kuliko wanafunzi wote, wameona usisome na wenzako darasani, usomee nyumbani. Mtoto akasema ni kweli? Mama akasema ndiyo. Wakati mama anajua kilichoandikwa ni mbumbumbu. Kutoka kwenye lile neno la mama la kwamba mwalimu ameona una akili huwezi kusoma na wengine usomee nyumbani, mtoto akajenga confidence kichwani. Mama akaanza kufundisha nyumbani. Na kwa sababu mtoto kichwani mwake ameaminishwa ana akili kuliko wote alioacha shuleni, mtoto akatengeneza ujasiri. Mama akamsomesha nyumbani mtoto, kila anachofundishwa anaelewa, kila anachofundishwa anaelewa. Mtoto akawa genius. Sasa ni moja kati ya maspecialist wa operation kwenye taifa la Marekani, ambaye walimu waliamini hana akili, lakini mama aliamini maneno yanaumba. Akamwambia mwanae, una akili kuliko wote ulioacha darasani, wewe utasomea nyumbani. Nataka ushike hiyo point. Maneno yanaumba. Ndio maana ng'ombe na mbuzi walizaa sawasawa na rangi ambayo waliiona wakati wanashika mimba.